Serikali imewarejeshea walinzi magavana Ali Hassan Joho wa Mombasa na Amason Kingi wa Kilifi, lakini anavyoripoti mwanahabari Francis Mtalaki, seneta wa kaunti ya Mombasa Omar Hassan amewakosoa ambao waliosuta serikali kwa kuwapunguzia walinzi viongozi hao, akidai kwamba msimu huu wa uchaguzi ni muhimu kuwa waangalifu na ni nani anamiliki silaha na ipi na wapi.
Tangu serikali waondoe walinzi wa magavana Ali Hassan Joho na mwenzake Amason Kingi, kumekuwepo na makabiliano ya maneno kutoka kwa pande zinazohusika, ila seneta wa Mombasa Hassan Omar anataka ukaguzi wa kina ufanywe kwa wanaomiliki silaha.
For instance, when the governor of Mombasa County moves, he has two police car ahead. Iko na officers wanne, wawili wana ma G3. Kuna yeye mwenyewe katika gari, ako na yule wake pale, na yaya zake mbili, moja kifu, hapa on the waist na moja mguuni. Kuna polisi karibu wanne watano wengine. You collect those guns, they are about 12 to 13 guns. Alafu kuna sasa marafiki sasa wanaofuata ile convoy whenever there is any function, karibu 10, 15. What is the fear? You multiply that by bullets for either a Cessna or a Browning or other forms of pistol that carry between 12 to 13 bullets. Those are about 500 bullets. That's an armory.
If this county continues like this for the next 5 years, this town will be like Colombia. Colombia ndo unapata mambo ya bunduki yanaongelewa.
Omar anasema wakati huu wa siasa watu wanaweza kumiliki ulinzi na silaha nyingi kuliko inavyohitajika.
Sasa wewe batishwa kwa ajili ya wewe wamsapoti Raila Odinga. Raila Odinga mwenyewe polisi wanne. Where it's the case of the bereaved, the crying louder than the bereaved. There must be guidelines. Sio ati wengine ni mashujaa na wengine waoga. Di wengine wampatiwa wamekwenda ku acquire facilities. Why do you need 30 guns at any one time? For what? What are you running? Mombasa County Government ama the Medellin Cartel?
Lakini mashirika ya kijamii pia hayakusazwa.
Kwamba hadi hivi sasa hakuna mwanasiasa yoyote ambaye ameweza kufika hapa ofisini kwetu na kutulalamikia kuhusu swala moja au jingine.
Wabunge waliojitokeza kumpiga jeki Gavana Joho pia walikosolewa kwa kujali maslahi ya wanasiasa kuliko wananchi.
Wakati wakali kwanza wakali wao wakiua watu, Mombasa County hawaiti press conference kuelezea yale mambo yanayowakuta wananchi na zile shida zinazowakuta. Lakini wakati governor akiambiwa ametolewa bunduki, mbio wanakuja wanaweka press conference, governor ameondolewa bunduki. Kwa nini tunaangalia usalama wa mtu mmoja, tunaacha usalama wa raia ambao tunawawakilisha?
Francis Mtalaki, KTN Leo.
Mtazamaji unaendelea.